Mke wa superstar na mwanamuziki kutoka nchini Tanzania Alikiba amewasilisha kesi ya taraka katika mahakama ya kadhi ya Mombasa baada ya miaka 3 ya ndoa yao. Amina Khalef anataka kuvunja ndoa yake na Ali Saleh Kiba akidai kuwa na msongo wa mawazo pamoja na kutelekezwa. Wawili hao walioana chini ya sheria ya Kiislamu mnamo Aprili 19 mwaka 2018 katika harusi ya kifahari iliyofanyika Mombasa, na baadaye wakiendelea kuishi kama wanandoa jijini Dar es Salaam, Tanzania pamoja na nchini Kenya. Ni ndoa hiyo iliyochukua muda wa takribani miaka 4 kasoro kwa wawili hao ambao wana watoto wawili ambao wanaishi huko nchini Kenya. Na kutokana na hilo, watu mbalimbali wametoa maoni yao katika peji ambayo imeweka taarifa hiyo mapema hii leo. Finesse Drip yanasema kwamba ndoa si mchezo. I am Jonijo yanasema Mungu awasaidie. Mwingine anaitwa Beryl Otieno yanasema hatuna la kusema sasa. Mukami kutoka huko nchini Kenya anasema kwamba mbona mko na uongo hivyo, akijibu taarifa kutoka katika peji hiyo. Elias Maina yanasema kwamba sasa Kiba ajiunge katika grupu la mawasultani wa wake walio huru. Darishmin anasema kwamba bora uishi maisha huru kuliko kuishi na mwanamuziki wasiotaka kubadilika na kutambua ndoa ni nini, inakuwa shida. Hawa wanamuziki kuolewa nao ni tatizo sana, huwezi kuishi kwa furaha hata iweje. Ameandika hivyo. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii juu ya taarifa hii ya mke wa superstar wa Tanzania Alikiba ambaye amewasilisha kesi ya talaka katika mahakama ya kadhi ya Mombasa baada ya miaka 3 ya ndoa? Na mzungumzia Amina Khalef. Tujadiliane kwa pamoja katika comment hapo chini na subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.